The way Ukristo umekuwa burden kwa watu. Let me tell you how Christian become a burden to the people. Nitakuonesha Ukristo kwa nini umekuwa ni mzito kwa watu. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 23. Yawezekana leo nikawa nahubiri injili kwa mara ya kwanza, injili ambayo itawaweka watu huru. Wakolosai sura ya 2. Sawa eh? Anasema katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20 anasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri? Anazungumzia sheria, kama wenye kuishi duniani. Twende mstari unaofuata. Amri, sikiliza, msishike, msionje, msiguse. Maanake watu wanarudishwa kwenye amri. Anasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifata maagizo na mafundisho ya binadamu. Kuna watu ambao mimi mara nyingi napambana nao, wale ambao wameongeza dhambi ambazo hazipo kwenye Biblia, wameongeza sheria na kufanya Ukristo kuwa mgumu. Let me tell you, nirudisha alafu tutarudisha hilo andiko. Naomba nizungumze kitu kimoja. Nimesema ni okay. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, nisikilize mwana wa Mungu. Nisikilize vizuri. Kuna vitu ambavyo sisi tumeamini ni utakatifu, alafu kumbe ni shetani ameleta, anavihubiri ndani ya kanisa ili kuwapunguzia watu spidi ya kuokoka na kumwamini Yesu, na waone Ukristo kuwa ni mzigo na ni kitu kigumu kubeba. Kwa akili ya kibinadamu unaweza ukaona yes, lakini ni aina ya mahubiri ambayo yametengenezwa kuwanyima baadhi ya watu utayari wa kukimbilia kwa Yesu. Kwa mfano, nimekuwa nikiwaambia watu wengi sana, kuna makosa ambayo tumeyafanya sisi wachungaji, kuamini kwamba kanisani ni mahali pa watakatifu, kwamba watakatifu ndo wanatakiwa kuja kanisani. Kumbe hapa mlipo nyinyi mko hospitali, mmekuja na mizigo yenu. Yesu anasema njooni kwangu enyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Manake carry your burden and everything, come with them. Njoo navyo. Manake kanisani ni mahali ambako mtu ataanza kubadilishwa taratibu, lakini anakuja na changamoto zake, anakuja kuzisort. Manake ni nini? Kuna watu wengi wanapotenda dhambi wanakimbia kanisani. Hii kitu nimeshakuwa nikiongea. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria zilizowekwa kanisani. Kwa hiyo wanakimbia kanisa, wanasubiri kwanza mpaka poepoe ndo waje. Lakini ukweli ni kwamba unapotenda dhambi hutakiwi kukimbia mbali na Yesu, unatakiwa kukimbilia kwa Yesu. Tunaelewana? Hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili, Mtume Paulo anasema kuna sheria ambazo wamejitungia watu za usiguse hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Hakiko kwenye maandiko, lakini unawekewa, unajua, yani lijitu lina hawa ndio wanatutesa. Kristo anakuwa mgumu. Mtu tu anaamka kwa hekima yake, yani oh, usipake rangi kucha. Ala, oya. Wakati Yesu alikuwepo kulikuwa kuna rangi za kucha. Hivi ni vitu vimekuja sasa hivi. Usipake rangi za mdomo. Imeonywa wapi? Imekatazwa wapi? Usisuke rasta. Let me tell you the truth. Ngoja niongee, hata kama kunipiga mawe wanipige mawe. Ngoja niongee. Maandiko yanamwelekeza mwanamke kuvaa, kujifunga kitambaa. Sheria kabisa ya Agano Jipya anasema mwanamke aoneshe dalili ya kumilikiwa kichwani. Manake a woman has to cover her head. Mwanamke anatakiwa kukifunika kichwa chake. Hii ni Agano Jipya inazungumza. Sasa kuna lijitu linaamka linamshambulia mwanamke aliyevaa wigi. Jamani, mtu aliyevaa wigi si manake kavaa kitu kufunika nywele zake, ila kafunika kwa mfano wa nywele zingine, si ndio? Kuna nywele zingine kamua, sio tena ni bandia, kamua kufunikia, manake amestili nywele zake za ndani ambazo lile wigi likidondoka tutatafutana. Kwa kaamua kuzistiri kwa mfano wa nywele zingine. Kuna dhambi gani? Sikafunika kichwa. Wewe walokuambia akifunika kichwa mpaka aweke kitambaa ndio uamini kwamba kafunika kichwa nani? Swala si ni kufunika kichwa mwanamke. Aliyevaa wigi kafunika kichwa, hajafunika kichwa? Kafunika kichwa kwa mfano wa nini?
Haya, kuna wadada wangapi? Na maisha sasa hivi yanabadilika, mfumo umebadilika sana. Unawaokoaje hao watu wanaovaa mawigi? Unawaletaje kwa Kristo? Kuna sheria zinapitishwa, tunaishia kushangilia, lakini bila kujua we are putting a lot of people outside of Jesus, na haikuwa mpango. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Sijui kama kuna mtu mmoja anadaka. Mtume Paulo alipeleka hizo sheria. No, Petro. Petro alianza kuleta hayo mambo kwamba yani mtu ili aokoke ni mpaka atahiriwe. Kuna ndugu zangu Wasukuma wangekuwa hawajaokoka mpaka leo kabisa. Na wangegoma kwa sababu huo utamaduni kuna baadhi ya maeneo, of course Usukuma ni hayo mambo. Baadaye kwanza ukianza kumletea hizo habari mtu labda wangeokoka Wakuria na Wamasai. Nao shida wanatahiri kwa jadi. Sisi Wasukuma huko ndani ndani kuokoka tungesubiri sana. Ndugu zangu wangeokoka. Ingekuwa hiyo sheria ya Petro kwamba huwezi kuokoka pakukate. Shida yako wewe unajumlisha sana, ushaanza kuwaza nini? Punguza kuwaza hivyo, turudi madhabahuni. Amen. Kwa hiyo sheria zimewekwa na mahali popote anasema pasipo sheria hakuna dhambi. Sheria ndio inaleta dhambi. Ukiwaambia kwa mfano God's Power niliwahi kumwambia usitoke nje ya geti peku. Tumeelewana? So unaona sasa hivi kanisikia kaanza kutafuta viatu. Nikamwambia don't ever try to get out peku. Ilivyokuwa hivyo tayari nilivyotamka usitoke nje peku, tayari nikawa nimeshatengeneza kosa. Yaani nilivyomkataza nikaweka ile sheria kwamba usije ukatoka nje ya geti kifua wazi au peku. Sawa? Ndio baba. Kwa hata akinikutaga mimi niko ndani nimevaa singlet ananiambia baba huko uchi vaa. Sheria niliweka mimi. Kwa ile sheria tayari imemtengenezea kosa. Hakuna kosa, hakuna sheria, hakuna kosa. Ndio maana kuna kitu ukifanya utauliza kwa sheria gani? Tumeelewana ninachokisema? Sasa mahali popote penye sheria pana dhambi. Someni maandiko. Wherever there is laws, there is a sin. Manake nyuma ya sheria kuna mtego wa dhambi. Sasa nilivyomwambia God's Power usitoke nje peku na usitoke kifua wazi. Kwa hiyo waga akitaka hata kushuka ngazi tu za kutoka nyumbani lazima atafute sendo. Baba, viatu vyangu viko wapi? Afu ananiuliza utazani mimi ndo nilimfichia. Na nikimkuta tu labda yuko peku, anakuja yeye mwenyewe, baba naomba unisamee, nilikuwa peku. Imetokana na nini? Hayuko huru tena. Kwa hiyo inafika wakati hata kama ninahitaji labda acheze, atumie tu miguu yake akimbie, hayuko huru tena. Lakini nini? Kuna sheria nyuma yake iliwekwa imemfanya hivi. Wana wa Israeli walipowekewa hizi sheria 10, by the way of course ni dhambi mpaka leo. Lakini maandiko yanasema hakuna aliyetoboa, hakuna aliyefaulu. Sasa shida, kuna Wakristo leo sasa wanaleta sheria, alafu bora basi walete zile ambazo zimeandikwa kwenye Biblia. Mtu anaongeza za kwake, anasema usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa mfano, let me ask you, ngoja niwaulize. Wanasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, is true. Na mimi ninasema mwanamke yoyote asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, na mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Haya, niwaulize, vazi la mwanaume nani analijua? Mimi nimevaa vazi la mwanaume hapa? Hiyo ni vazi la mwanaume umejitungia wewe. Vazi la mwanaume ni kanzu. Yaani mimi hapa Kiebrania nilivyovaa hivi, Kiebrania ama Kiyuda, mimi niko uchi. Suruali walikuwa wanazivaa ndani, nje unavaa kanzu. Manake mimi niko uchi hapa. Kama tukitaka kurudi kwenye sheria, mimi hapa niko uchi, natakiwa nivae kanzu ndefu. Yesu alivaa suti, alivaa suruali.
Tumewaondoa watu kuingia makanisani. Kanisani kwako wanavaa suruali. Bana utajijua mwenyewe, tukutane mbinguni. Usitutishe bana, we vipi? Wanavaa suruali. Alokuambia suruali, katafute suruali kwenye Biblia kama ni vazi la mwanaume. No. Go and search. Akina Mtume Paulo alivaa suruali. Kwa hiyo kama mimi swala la uchi, kukaa uchi, na mimi niko uchi kwa sababu si mapaja yanaonekana. Paja langu limeishia wapi? Linaonekana. Unatakiwa ufundishe watu kwa hekima, kama nilivyokufundisheni jana kwamba usivae tu suruali imebana kwa ajili ya 1 2 3, si ndio? Hey, lakini vaa bwanga, vaa jiachie mwenyewe kwa raha zako. Wafikiri kwa nini tuko wachache kanisani? Wakristo kwa nini wachache mpaka sasa hivi ukilinganisha na vazi kamili la mwanaume? A man has to wear kanzu. Mwanaume anatakiwa kuvaa kanzu. Tukisema tufuate sheria, yani mimi unaona uchebe huu, unaona udevu, mimi niko sahihi. Ukienda ukachonga chonga ndevu zako, unaambiwa usinyoe denge wala usinyoe ndevu zako, ni dhambi. Haya, tuweke sheria sasa, wanaume wanaonyoa wao dhambi. Imeandikwa, imeandikwa usinyoe denge. Find that scripture. Niweke hiyo scripture. Sasa twende kwenye sheria. Si mnawakataza wake zetu wasipake rangi kucha? Mwanangu, kama unasali hapa paka rangi kucha, hata kama unaweza kupaka mpaka huku, paka mwanangu. Usiache kupaka hina, ukijisikia kupaka hina paka. Kuna makanisa mengine huruhusiwi kujipulizia perfume. My friend, tutaweza kukaa? Tumeshasifu, unajua tuna maumbile tofauti. Tumesifu, tumechangamka. Oya, mnataka kutuletea mambo ya ajabu nyinyi. Mwambie jirani yako acha ushamba. Hata kujipulizia, wengine unajipulizia perfume majini, kwa majini ndio yanatakiwa yanukie. Piga perfume mwanangu. Ukipiga cocktail, piga hata cocktail 7 mpaka utoe kitu kisichoeleweka fresh. Anasema msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Haya, mlikuwa mnajua kama imeandikwa hivi? Usinyoe denge, yani usinyoe denge, usinyoe panki, viduku wanaonyoa. Haya, tafuta wahubiri wanaonyoa humu. Unakuta jitu linawaambia wamama, hutakiwi kuvaa kupaka rangi kucha, hutakiwi siku kuvaa nini. Kama umekubaliana wewe na Roho Mtakatifu, hiyo is between you and Holy Spirit. Kwa sababu Roho Mtakatifu pia kuna watu wanaowazuia kwa ajili yao na agenda aliyoikusudia. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anaweza akakuzuia usivae suti. Anapokuzuia wewe, it's between you and him. Kuna kusudi anataka, usiwalazimishe na wengine ambao hawajakubaliana naye na wao wavae suti, kwa sababu wewe umeambiwa usivae suti, unataka na sisi tusivae, tutavaa. Tena usituchoshe. No, I tell you, kuna watu umeshikiliwa. Nazungumza ukweli mpaka leo Roho Mtakatifu, kuna watu wanawazuiaga. Wapo wanaozuiliwa wasijipambe, very true. Kuna watu wanazuiliwa usivae nguo fulani, usivae vizuri, uvae tu kawaida. Ni maelekezo aliyopewa na Roho Mtakatifu kulingana na assignment. Unatakiwa kwenda kuwagusa watu wa aina gani? Pengine unaenda kuhubiria maskini waliochoka, umeenda umevaa suti. Wataona kama umeenda kuwatambia, wanaweza wasikuelewe, lakini unaambiwa na Roho Mtakatifu labda vaa hivi. Na Roho Mtakatifu anaweza akakutokea kabisa akakwambia usivae suti. Assignment yako ni ya watu maskini, unahudumia watu wasiojiweza. Kwa lazima ufanane. Sasa unakuja kutuhubiria Roho wa Bwana alinitokea akasema kupaka mafuta ni dhambi. Wewe unataka tukimbiane ndugu yangu, watu wasipopaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kutuambia mwisho na kupiga mswaki ni dhambi. Mtu akicheka hivi njano Yanga mwanzo mwenga, kicheka nzi wanakuja wanakimbilia mdomoni. Mambo gani? Hakuna. Usiongezewe sheria mahali pasipokuwa na sheria. Nirudishie lile neno sasa nikuoneshe. Why love spreaded. Nimeongea Kiingereza kizuri, hiyo spreaded hata mimi sijui maana yake. Imekuja tu, si Roho Mtakatifu. Spread ni kusambaza, spreaded. Nipe hilo andiko la Wakolosai. Ushasahau. Okay, Wakolosai 2:20 nasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama mwenye kuishi duniani? Anauliza. Anaenda msishike, anaonesha kabisa msishike, msionje, msiguse. Hizi ni sheria unaambiwa kwamba kula kitimoto dhambi. Oya, mimi kitimoto mtaniua.
Niua. Usile kitimoto, usile. Hasa nile nini mimi hata kuku sili. Roho mbaya. Mimi nitakula kitimoto kwa jina la Yesu. Niongezee. Kitimoto kitaliwa. Na ukitaka mimi tupambane, ukitaka tupambane kwenye maandiko ya Biblia nizuie kula kitimoto. Kula makande potelea pote. Hiyo kwa kweli ni lakini kitimoto tutakesha kwenye maandiko. Yaani utanipa andiko, nitakupa andiko linaloruhusu mimi kula kitimoto. Swala la kwamba inavuruga sijui ubongo, sijui inavuruga nini, wewe umeambiwa uiache mbichi na nani? Wewe kwa nini uipike isiive? Pika, ivisha. Nyama yoyote ukitaka kuugua kuna ugonjwa unaitwa tegu. Pika hii nyama hii ya kawaida, hata minyoo, pika, usiivishe nyama ya ng'ombe. Kitimoto ina upishi wake my friend. Sio ya kupika huku na trot unataka kuiva, unawahi wapi? Pika, tulia. Jamani. Jamani, hii roho mbaya. Lile futa jamani, afu futa unaambiwa alikai kwenye mwili tena. Mama mchungaji, sijui kama nilizungumza kwa habari ya makande, mama mchungaji ukapika makande. Sasa nimezungumza kitimoto, naomba muandae kitimoto kwa ajili ya baba kitu pork. Ile mimi piga ua nichukie, utajua wewe, potelea pote. Nitakula kitimoto my friend. Rudisha tena, anasemaje? Ndio nataka nikuelekeze. Anasema rudisha ule, twende mstari unaofuata. Anasema anaendelea mstari wa 22, anasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Ukishapiga yanafanya nini? Yanaharibika, yanaenda toileti. Anasema hali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu, kuna visheria mnajitungiaga wenyewe. Twende mstari unaofuata. Anasemaje? Anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima sana katika namna ya ibada mliojitungia. Yaani aina ya ibada mliojitungia wenyewe. Kuna ibada watu wamejitungia wenyewe. Na anasema na katika kunyenyekea. Yaani kuna kaunyenyekevu fulani ka uongo. Anasema na katika kunyenyekea na kuutawala mwili kwa ukali. Karamashaka. Anasema na kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu katika kuzuia tamaa za mwili. Haizuii. Fight, yani mimi sasa unakomaa, yani wewe mwamini Yesu, kaa na Yesu, alafu salenda kwa Yesu, mwambie Yesu, mimi wa kwako, nifanye utakavyo. Kwanza itakuondolea kiburi na itakufanya umtegemee Yesu. Anasema fanya uwezavyo, haizuii. Sasa usije ukasema naongea sana, sio mimi, maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bernardo Mshana anasema Mungu akubariki. Yaani hiyo baraka nimeipokea ni nzito sana. Mungu akubariki pia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitimoto italiwa na tukutane mbinguni. Mtu akianza kukusumbua mwambie tukutane mbinguni. Kama wewe una mlango wa kuingilia hapo sawa. Kama ufunguo au mlango wa mbinguni unapitia nyumbani kwako utaninyanyasa. Lakini kama ni Yesu ndio njia, my friend, tutaingia. Lakini kama kweli kwamba ufunguo unao wewe na mbingu zinapitia nyumbani kwenu mpaka tupite kwenu, utaninyanyasa wewe, tutakula kwa jina la Yesu. Na by the way, kama kuna muumini hapa anataka asile kitimoto, wewe utajijua mwenyewe. Acha, ila mimi nakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio, unaachaje nyama tamu hivi jamaa? Unatetea makande, unaacha kitimoto, wewe uko sawa sawa. Unatetea makande, baada ya muda unaambiwa punguza wanga, unakula wanga sana. Unaacha kitimoto na ndizi, vyakula soft kabisa. Pigie Yesu makofi.